Iliyochukuliwa, ushindi uliochukuliwa, maombi yaliyochukuliwa, huduma iliyochukuliwa, chochote cha Mungu kilichochukuliwa kwa maisha yetu, kwa jamii zetu, kwa huduma zetu, kwa biashara zetu, kwa kazi zetu, kwa familia zetu, kikarejeshwe, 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 kikarejeshwe. Receive restoration. Restoration of your health. Restoration of our health. Restoration of spiritual health. Maisha yetu ya kiroho yakawe restored. Maombi yetu yakawe restored. Vipawa vyetu vikawe restored. Finances zetu zikawe restored. Utajiri wetu ukawe restored. Familia zetu zikawe restored. Milango ya fedha ikawe restored. Mbingu zinene mambo mapya. Mbingu zinene mambo mapya. Mbingu zinene mambo mapya. Mbingu zinene mambo mapya. Maisha yetu yarejeshwe upya, yapewe maisha yaliyokuwa katika kitabu cha mbingu. Tupewe majina mapya, tupewe maisha mapya. Ndoa zikawe restored, familia zikawe restored, finances zikawe restored, huduma zikawe restored. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwetu, yu mwema. Sema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwetu. Tuseme Mungu Baba, oh, ana uwezo Baba, anabariki maisha, oh, yu mwema kwetu. Tumuabudu milele, tumuinua milele, tumuinua milele. Ameinuliwa milele, ameabudiwa milele, ametukuzwa milele. Sema Mungu Baba yangu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye afya, anabariki maisha, anainua watu. Sema ni mwema, ni mwema. Tuimbe Mungu wa uzima, oh Mungu wa amani, Mungu wa baraka. Ah, yu mwema. Ah, yu mwema. Ah, yu mwema. Ah, yu mwema. Ah, ah, ah. Sema yu mwema kwetu. Amebariki, ameinua Baba, ametawala Baba, anasema yu mwema kwetu, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu Baba, sema yu mwema hapa Kilifi Baba, kule Mombasa leo, tuseme yu mwema, imbeni yu mwema kwetu, twamwabudu, twamngojea Baba, twanyenyekea kwake, arudishe maisha yako, arudishe na ndoa yako, arudishe na vitu vyako. Baba, kuna watu kurejeshewa maisha, vitu ambavyo vilibadilishwa kwetu tunavikataa, tunarudisha the original, the original life, the original work, the original business, the original finance, the original ministry, the original finance, the original family, Turejeshewe akili ya Bwana. Mawazo ya Mungu kwa familia yarejeshwe, mawazo ya Mungu kwa biashara, kwa kazi, kwa nyumba, kwa ndoa, tunarejeshewa maisha yetu. Bwana arejeshe. Pokeeni neema, pokeeni neema ya urejesho. Hata wale mnatufuatilia, pokeeni neema. May you be restored. I declare, may you be restored. Any evil transaction, I flush it out. Any evil life transaction, I flush it out. Whatever evil transfer, I destroy it. I destroy every evil transfer, every demonic transfer in your life, in your family, in your life, in your family, in your business, in your working place, in your generation. I break every evil transfer. I restore back the original transfer. I restore back the original life, the life of God, the mind of God, the plan of God, the purpose of God, the will of God in our life be restored. Be restored. Be restored. Be restored. I declare be restored. Mkitoka kwa nyumba hii mtoke na baraka. Biashara zenu zikue, mafanikio yenu yaonekane, ushindi wenu uonekane, mbingu ziongee mazuri kwa watu. Pokeeni shuhuda. Wiki hii mtashuhudia, Alhamisi mtashuhudia, Jumamosi mtashuhudia, Jumapili mtashuhudia. Ushuhuda zikawekwa kwenu, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa vijana wetu, kwa waume zetu, wake zetu, kwa mji huu tunatangaza shuhuda kwa kaunti ya Kilifi, government ya Kilifi, kwa viongozi wote walio juu mpaka chini, tunatangaza neema. Wingu la Bwana likawazingire, maroho ya uchawi, maroho za miungu, manabii wa giza, falme zote za aibu, kila transaction za kipepo kinyume na maisha yetu, kinyume na miji hii, kinyume na biashara zetu, kinyume na familia zetu, tunaharibu, tunaachilia mkono wa Bwana utawale katika maisha, utawale katika familia, utawale kwa watoto, utawale kwa masomo yao, utawale katika mji huu. Tumeonelea baraka mahospitalini, baraka uponyaji kwa mahospitali, wanafunzi wakalindwe, kila shule tumezingira kwa damu ya Yesu, kila ofisi tunaingilia baraka, gavana wetu tunamlilia baraka, makamu wake tunamlilia baraka, wote walio katika maofisi tunawalindia baraka. In the name of Jesus.